Karibu na wewe uliye mbali. Mungu ni upendo. Kwa hiyo pendo lake jioni ya leo linapokuijilia, sikiliza afu likubali. Sema amen. Ongeza kigelegele kama umeelewa pendo la Mungu jioni ya leo. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Kwa hiyo nitaomba hata kama uko mbali, waweza kuchukua Biblia yako, na wewe uliye jirani, chukua Biblia yako, fungue ile Zaburi 125, tasoma mstari ule wa kwanza na wa pili, kisha tasoma Yeremia 17. Zaburi 125, neno la Mungu linasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa hata milele. Yeremia 17 mstari ule wa 5, tasoma mpaka mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya! Pigie Yesu makofi na vigeregere, filimbi na nderemo kwake. Jumbe wangu jioni ya leo, kuokoka ni kumtumainia Bwana moyoni ili ukae salama. Kuokoka ni kumtumainia Bwana moyoni, na mtu anayemtumainia Bwana anakaa salama. Sema tumaini ni Kiswahili cha kawaida kabisa. Tumaini na tegemeo ni kitu kimoja. Mtu akiwa anafanya kazi, leo ni tarehe ngapi wafanya kazi? Tarehe ngapi eti? Wafanya kazi mpo? Tarehe 10. Lakini anaelewa ni mfanyakazi, iwe serikalini, iwe kwenye kampuni, anakuwa na tumaini mwisho wa mwezi kupata mshahara. Tumaini. Lakini tumaini haliji mpaka tekeleze mambo aliyoelekezwa na yule anayemtumainia. Kwa hiyo hata ukitumainia kupata mshahara, maana yake umewajibika serikalini. Sema amen. Nataka nikuelekeze au nikueleze maana ya tumaini. Hata mkulima anapolima anatumaini. Hawezi akawa anatumaini kama hajalima. Eti wakulima, unatumaini ya kuvuna huku lini? Kuna kitu kama hivi. Tumaini. Hata mfanya biashara, kinachomfanya amke asubuhi na mapema kwenda kwenye biashara ni tumaini. Kuna kitu anatarajia kupata baada ya biashara ile. Kuna faida, kuna mema katika mwili, kuna mambo ameahidiwa kwenye lile kazi anayoiendea. Haleluya! Tumaini. Hata wewe yamkini kuna kazi unafanya, haijalishi ni kazi gani. Kuna shughuli unafanya, haijalishi ni shughuli gani. Ndani ya ile kazi kuna tumaini. Ndani ya ile shughuli kuna tumaini. Pia hata roho ya mwanadamu, mambo inayoyatenda kuna tumaini. Haleluya, haleluya. Waweza kuwa na tumaini jema au baya. Unaweza ukafanya mambo yanayokupeleka kwenye tumaini baya, ukaishi na laana, ukaishi na jehanamu milele. Yale unayotenda yale, roho yako, moyo wako unayoendea yana tumaini. Kuna ishara, kuna kitu utapokea kupitia hayo. Ni vizuri ukisikia makutano na kuelewa, maana leo utachagua. Wengi wanasema Bwana asifiwe, nampenda Yesu, hata tumaini la Yesu halimo ndani, wala hata baraka za Mungu hana, anaishi chini ya laana, hata mema ya roho yake hayapo, yuko chini ya laana. Maana anasema mdomoni, nimemtumainia Bwana, Wakati mwingine anaimba na kuimba, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima, milele. Mi haelewi tatumaini ni nini. Na mimi nimewahi kukaa kwenye dini kwa sura ya namna hiyo. Nilikuwa kwa ya master ti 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 ti, kesho kwa mganga tena. Kuna tumaini kwa huyo Bwana? Mbona unatekeza mambo ya mganga? Umeimba unamtumainia Bwana. Mbona tena unaenda kusikia sauti ya mganga? Mbona una hirizi? Mbona una pepo za utambuzi? Mbona uliyashika sio huyo Bwana yasema namtumainia? Na mnena leo aliacha enzi na mbingu, mwanadamu apate mema milele, roho yake kamwone Baba. Ni pale unapokubali ndani ya moyo wako kumtumainia Bwana umbaye mioyo. Ni Bwana umbaye mioyo, na huo moyo ni wake. Tumaini lako liko kwa nani mwanadamu? Na huyo moyo, yale mambo uliyoyabeba na unayoyatenda, umetumainia huko. Hata ukisema mdomoni, moyo umebeba nini? Huko ndio kuna tumaini. Tumaini nimekuonyesha mfano, hata mfanyakazi serikalini asubuhi na mapema saa 1:30 uko kazini, waishakubaliana ile serikali, mwajiri wake anaelewa muda wa kufika na aliyeajiriwa anaelewa muda wa kufika, na akifika kazini anaelewa wajibu wake afanye nini. Ili tumaini la kupeleka ka ATM, akiingiza kakadi zinatoka hela zianze kutoka. Sema amen. Hayapati mema ya mwili haya mpaka kwanza kuna mambo ametekeleza, kuna mambo amefanya yule anayemtumainia. Upo unatenda ya nani? Moyo wako umebeba nini? Unafanya ya nani? Je, unayotenda ni ya Bwana aliyeumba huo moyo? Geuka leo, tubu leo mwanadamu, acha uovu ulionao, toka kwenye uovu ulionao. Wengi anasema Bwana asifiwe, namtumainia Yesu. Huyo huyo mwongo, mbona roho yake inatenda tena ambayo sio ya Yesu? Huyo huyo msengenyaji, huyo huyo mbea, ananuna siku tano haongei na hayo roho yake iliyobeba. Utayaona mema wewe, zitaondoka laana kwako. Yukaria leo aliacha na mbingu, kila moyo unaomtumainia kwake uwe salama. Bwana anaondoa dhambi moyoni, anaondoa tamaa, anaondoa vifungo moyoni. Mwanadamu anageuka awe mpya mwingine, maana yuko ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Aliye ndani ya Yesu ni anayemtumainia moyoni, na moyo unaomtumainia unatekeleza maagizo ya huyu anayemtumainia. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Geuka leo. Watu wanatumainia dini zao. Mimi nina dini yangu, ameshika maelekezo ya dini. Moyo ukibeba mambo ya dini utaishi na laana. Hauwezi ukatoka kwenye dhambi, wala utayaona mema, wala Bwana hata kuzunguka, wala hata kulinda. Hakujui. Inakujua dini. Je, dini yaondoa dhambi? Dini itakuponya? Dini itakuokoa? Dini itakulinda? Haina sifa ya kulinda mwanadamu. Yuko salama yetu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukigeuka leo kumtumainia yeye, kaka, utakuwa salama, binti utakuwa salama, baba utakuwa salama, mama roho yako itakuwa salama. Ukirejea kwa Baba jioni ya leo kumtumainia yeye moyoni, ili aondoe dhambi, mwanadamu awe salama roho na mwili. Geuka leo. Ni pendo la Mungu kwa wanadamu. Kila mwanadamu unayemwona chini ya mbingu, awe na elimu ya juu au ya chini, au hajawahi kuingia darasani kujua moyoni mnatumaini. Hata kama hajui a inaandikweje, hata o haijui, lakini mle moyoni mnatumaini. Kwa nini moyoni mnatumaini? Kuna mambo anayatenda. Yale mambo anayotenda, roho yako inakaa kwenye hiyo tumaini. Laweza kuwa baya au jema. Hata naye loga anatumaini kwenye uchawi. Mwisho wake ni wapi mwanadamu? Toka kwenye matumaini ya uovu leo. Toka kwenye matendo mabaya leo. Rejea kwa Bwana umaye mioyo. Pendo lake linakutafuta leo. Geuka leo mama. Toka kwenye matumaini ulionayo hayo. Mbona umeshika mengine na Bwana?
Mbona tembea na maelekezo ambayo sio ya Bwana aliyeenda msalabani? Mtu yeyote aliyemtumainia Bwana hatatikisika milele. Anakaa milele mbele za Bwana aliye hai na anaishi naye rohoni. Tunazungukwa, tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii kwa njia ya imani. Uliyeingia kwenye tumaini la Kristo ni wachache. Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja, nilikuwa nalima shamba karibu naye, akaniuliza, mimi sikuelewi Mama Ngonela, hivi wewe hivi viazi unapandeje? Mbona unaivisha mno? Mimi nimekuangalia toka naanza kulima, nilikuwa nimetoa macho kama bundi. Sio unajua chai macho yanakuwa kama bundi. Haujapandia kitu, unakuja kubalia umebeba jembe tu, halafu unaiva, vinaiva, umeivisha. Unaivishaje hivi hivi? Anajua yamkini na mimi kuna tumaini la dawa. Nikamwambia kwa jina la Bwana wa majeshi niliyompokea, anaivisha, analinda mashamba, analinda ndoa yangu, analinda uzao. Sina hirizi nyingine, sina dawa zaidi ya Kristo. Akasema hamna. Mbona wapo walokole wengine hawako kama wewe? Kumbe unaweza kama mlokole unachezewa, maana hujaingia kwenye tumaini, umejiekiti, umejiigiza. Hey! Heri ukigeuka leo kuingia kumtumainia Bwana aliye Alfa na Omega. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye salama Bwana. Kwake tunaishi, tunakwenda, tunapumua ndani ya Kristo, tunafurahi siku zote, maana amesema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Mtu unasikia kichwa kinauma, unabandikiwa mkono kwa jina la Yesu, ugonjwa na masikia toka, ugonjwa unatii. Kuna raha ndani ya Yesu. Hatutumii chumvi wala mafuta wala sabuni, sio keki unazojua wewe zile. Kwa kweli mafuta nilipofika kwenye hii madhabahu nikapaka nikafanyeje, yaani nashukuru Yesu, yaani nimepona. Sasa usiseme Yesu, sema mafuta. Sema nini? Yesu ndiye ameingiaje mafuta? Yeye hatumii vitu. Imani haiambatani na vitu vya kuona. Huo ni uganga. Hawa ni waganga kama waganga wengine. Yeye ni kwa njia ya imani. Unahitaji nafsi yako itembee naye aliyeiumba. Unahitaji roho yake irejee kwake. Unaacha yale uliyokuwa umeyatumainia, yale ulikuwa unaloga, lete matunguli yote. Mchana tumechoma nyara zile. Yale yalikuwa yana matumaini. Akifika kwa mganga anamwelekeza mambo ufuate ili uone matokeo. Sasa mtu anayekubali kumtumainia Bwana analeta hayo masagala sagala. Tunayachoma, Bwana bado nayo huko. Hayawezi kukuokoa, wala sio salama ya wanadamu. Salama ya mwanadamu chini ya mbingu ni ya Baba wa roho aliye hai milele, Alfa na Omega, hana mwanzo wala mwisho, ni niko ambaye niko. Vyote alivyovifanya vinachakana kutoweka, ila yeye ni wa milele. Ukimtumainia yeye utadumu naye milele. Roho yako ni wale roho zao wamemtumainia yeye, kuna maisha ya milele ya raha. Magonjwa hakuna huko, kifua kikuu hamna, malaria hamna, njaa hamna. Jua sio hili kali mpaka una sweat, mwili unaanza kutoa harufu, yaani hili mwili unaanza kunuka tena mtu anapotembea juani. Huko hakuna hayo. Jua litakuwa ni mwana-kondoo mwenyewe ndiye atakayekuwa mwangaza wa wale waliomtumainia Bwana, wakaacha mabaya, kakaa kwake aliye wa milele. Iko salama ya roho zetu ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Geuka leo mwanadamu, roho yake ikimtumainia mwenye roho, kuna maisha ya milele. Anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Naye Mungu amewazunguka watu wake kama milima ilivyozunguka Yerusalemu. Tena tunazungukwa na kulindwa milele. Ni yule aliyemtumainia. Wewe umetumainia nani? Mbona umetumainia dini ulio nayo? Mbona unatumainia waganga wanaokufa? Roho yako umeiweka kwa waganga. Hawa ni wanadamu kama wewe, wala hawana umilele. Watakupeleka wapi?
Na wenyewe walivamiwa. Yuko wa milele aweza kukoka. Roho ikarejea kwa Baba wa roho kumtumainia mfalme aliye hai milele. Alisema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mtu mwanadamu amefanywa kwa sura ya Mungu. Mungu akamfinyanga mwanadamu, kisoma ile Mwanzo alivyomfinyanga, akampulizia pumzi yake awe nafsi hai, akamchukua huyo mtu kumwagiza apasawe kutenda ile hai kwa Mungu milele. Mwanadamu ameacha maagizo ya Mungu, anatembea na maagizo ya mganga, tembea na maagizo ya ukoo, tembea na maagizo ya mila, anatembea na maagizo ya dunia. Tumaini ya kwenda kumwona Mungu milele halimo ndani ya moyo wake. Hata ukimuuliza unaenda mbinguni, sijui. Unajua uendi, usiseme hujui. Mbingu ni za wale waliokubali kumtumainia Bwana moyoni. Mioyo inaelekea kutekeleza maagizo ya Bwana mle moyoni, tumaini na kwetu. Hata mtu kiuliza unaenda mbinguni, nimeanza safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo akija Bwana yeye anataka kwenda nini? Yale anayotenda ameweka tumaini ndani. Wao ukoje kanisa? Koje mtu wa Mungu aliye mbali unayesikia? Pumzi ni ya Mungu hiyo, nafsi ni ya Mungu. Mbona hujamtumainia yeye? Mbona umebeba mambo ya shetani? Mbona umetekwa, umeibiwa kama msafiri na mpitaji? Geuka leo, rejea leo, tubu leo, neema ngalipo. Hili ni pendo la Mungu. Waweza kutumainia mambo ya dunia haya moyoni, ukaishi na uovu, kuna siku utayaacha, sio ya milele. Roho yako itatengana na hayo. Watu wanatoa, hata mke wake anatoa awe ndago apate mali, anadhani ataishi milele. Unatoa mwingine, wewe utaenda wapi? Na ukishapata hizo mali, roho itaondoka na hayo? Haiondoki navyo. Acha mambo mabaya unayotumainia, acha uovu mwanadamu unaotenda, acha njia mbovu ya roho ya Mungu. Geuka leo. Watu wanatenda mambo ya ajabu, hiana za ajabu chini ya mbingu. Mungu anashangaa, hawataki kutenda mambo ya Mungu, anataka tende uovu na amekaa kwenye tumaini la uovu. Anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Sio kwamba anaanza tu kumtoa ndago mke wake au mtoto. Kuna tumaini mganga amemwambia, amemwelekeza ili ufanikishe utoke kwenye umaskini, basi na kuelekeza haya maelekezo. Maana kuna kijana mmoja alikuwa anatushuhudia, tuko na mwinjilisti wangu. Shetani anawachezea watu kweli. Anasema, mchungaji, hapa nilipo nimetembea waganga wa kienyeji Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki, yani kwa waganga. Alafu kwake hata kigoda hatukikuta. Hata kigoda hana. Anasema nilienda mganga mmoja, tukaenda watu wawili. Mwingine yupo mkoa fulani, haina haja kumtaja. Anasema tulivyofika pale akatupa maelekezo sio magumu sana. Akasema sasa mwingie kwenye kichaka, kila mtu amepewa panga, utakachokikuta ni halali. Alafu anajengewa na moyo wa ushujaa kwenye uovu, kwenye mabaya mwanadamu. Mbona unapita wewe ni majani, hatukuja na kitu duniani wala hatutatoka na kitu. Heri roho irejea kwa Baba. Acha mabaya ulionayo, acha matumaini ya uovu leo, geuka, tubu, acha njia mbaya. Mwanadamu haukuja na kitu. Ulitoka tumboni mwa mamako umebeba nini? Hata nguo ukuwa nazo. Kakishazaliwa tu katoto kameanza kutumainishiwa, kamevalishwa hirizi kiunoni. Mbona umekuja bila hirizi? Umefunga nini? Mabupe. Acha hayo mambo. Toka, tubu, mjue Muumba wako leo. Acha huo uovu mwanadamu. Toka kwenye matumaini ya uovu. Yule kijana ananiambia ninatokea hivi mimi na mwenzake naye ameenda rwake. Sasa unajua hapo wanajengewa ujasiri kwenye uovu. Uwe mwanaume, uwe mjasiri, sio naogopa ogopa. Anasema nimesimamisha panga na kukutana na mama uso kwa uso. Ay. Anasema mwili wote jasho litemka mpaka miguuni. Nikashusha panga natetemeka mwenyewe. Ni mtu naye alipata neema. Wengi wameua wazazi wao, wengi wameua wake zao, wengine hata mimi nimewashuhudia wameweka ndago. Ukimkuta kama amestawi, amejaza maduka ya magodoro ya manini, watu wanasema mheshimiwa, mheshimiwa, unataka hayo. Toba, acha uovu ulionao.
Tobu, acha mabaya, hautaishi hapa milele. Kitambo unatoweka mwanadamu. Geuka kumtumaini aliyekuumba leo. Tubu. Kijana huyo akasema, nikasema pana, kama ni umaskini kafe umaskini, mama simuui. Nikarudi kwa mganga, anatetemeka jasho mpaka miguuni. Anasema mjinga wewe, umekuja kunijaribu mimi. Yaani watu wanategemea wanadamu, ndio wanaendesha nafsi zao, wanawekea matumaini wao. Mganga na umilele, mbona na wenyewe wanakufa, na wengi wamekufa, tunawazika. Ni wanadamu walivamiwa. Mbona umeshika maelekezo yake? Haya matumaini yatakuokoa? Unaishi na laana, unaishi na dhambi, unaishi na mauti, tena ya kwako mwenyewe milele. Utamuona Mungu milele usipotoka. Na waganga waangalie elimu ya mtu wala dini. Watu wa dini unaweza kukuta kwenye dini wamevaa makanzu wanafanya hivi, kesho tena yuko kwa mganga anaswalisha anaswalisha, tena kwa mganga anaenda naye, haiangalii mganga wala nini, mpaka ndani ya moyo wako na Yesu. Geuka, tubu mwanadamu, toka kwenye laana unazotembea nazo, toka kwenye matumaini ya uovu ulionayo. Geuka leo, huo moyo ni wa Bwana na sio ni ya baba. Rejea leo, tubu leo, pendo la Mungu linakuita leo, geuka, rejea. Watu wamedanganywa na pesa, ufahari wa maisha ya dunia hii, mioyo yao wameielekeza kwenye uovu, wanatumainia uovu. Siku kucha wanatunga hila na mabaya ili wapate vitu vya dunia hii. Utaenda navyo wapi? Na hujui lini unaondoka. Hata wachawi hivyo hivyo, kama ni watoto ni kupeleka na ua tu watoto, wanatoa kama sadaka watoto. Mpaka lini hayo maisha? Na kwenye dini anaenda kwenye dini kufanyaje? Kwenye vikao vya wachawi unaenda unatoa na hoja, mimi naona tukafanye hivi na hivi, kama lile anga naona limechafuliwa sasa. Na tena kwenye dini unafanya nini? Tobu, acha uchawi ulio nao, acha uganga ulio nao, acha uzinzi, acha ukaba mwanadamu, acha uongo. Geuka leo, urejee kwa Baba aliye hai. Kiingia huyu mwanadamu, Mungu moyoni kwa mwanadamu ni mfalme Bwana. Hata kama ulikuwa muongo, msengenyaji, una hasira, wanuna hata siku 5, akiingia huyu mwanaume anaondoa hasira. Kata kiu ya hasira unasikia mle moyoni kusamehe. Hata kama ulikuwepo na mtu moyoni umemchukia, chuki yote inang'olewa. Mtu aliyekubali kumtumainia Bwana anakaa milele, anakuwa kama mlima Sayuni, haondolewi. Ile tumaini, ameanza safari ya kuziona mbingu za Baba zinamfanya imara. Anakuwa kama yuko kwenye mlima ulio imara, anakaa kwenye mwamba ambaye ni Yesu mwenyewe aliye hai. Hata uje upepo unampiga, haondolewi na upepo. Sema kila mtu anayelisikia neno langu na kulitenda, huyu mtu hata ikija mvua, ije mvua yenye upepo, visulisuli vya kila namna, haianguki ile nyumba, maana iko juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu mwenyewe. Kimtumaini huyu mwanaume, unakuwa juu ya mwamba, tunakuwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwake tunakuwa salama, tena salama roho na mwili, ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Geuka leo, Simba kabila ya Yuda yu hai, ili akuokoe. Ingia kumtumainia yeye. Acha maigizo. Walikuwa sasa kwenye maigizo, mamalaya kwenye praise team anapeana na mimba, hamna wote wana flash watoto, mambo ya ajabu. Mabinti tu anaweka masindano na manyinyi asipate mimba, kama malaya kambwa. Ni shida. Wakisema niko kwenye mkesha, anaenda kwa hawala. Ni mambo ya ajabu. Hata kama na mme mama yangu tunamkesha leo, tarudi saa 11, anapita kwa hawala saa 11 ndio apitie kanisa. Kuna salau kufanyaje kanisani sasa? Malaya wewe, mke wa mtu ni mambwa. Puh! Umekuwa limbwa kwa rifisi, unaanika mwili kama mihogo. Toka kwenye uovu ulio nao. Yaani mtu bila kuwa na Yesu, yaani sijafadhali ya mbwa tu. Unajua kwa Yesu kuna heshima, unajiheshimu maana umeheshimiwa. Na hata ukiambiwa dada za habari za saa hizo, sema kijana uwe na heshima, mimi ni mama.
Umri wangu niangalie. Wewe unatakiwa unipe shikamo. Wewe hutaki shikamo. Malaya hataka aonekane amekuwa. Wana namna zao, wanajikarabati, wanafanyeje yaonekane mdogo. Wewe mashavu yanateremka tu. Angalia kifua kingine, fuga unavyotaka, unainua kama jeki la gari, imeshindikana. Tobu, acha uovu. Alichekesha mtu mmoja, wa mama tunapata shida nao, wanainua vifua kama jeki, nadhani gari imepata pacha. Mpaka lini hayo maisha? Wewe vaa tu, wakati ni huo, si wamenyonya, unahangaika nini? Eti wamwambie dada, sister, amepaka manjojo na mani nini? Acha hayo mambo, ni feki. Unajua ukiwa kwa Yesu unaridhika, unajikubali, maana ni umri Mungu ametupa, ametuheshimu. Hata tumvi tunaonekana, mimi najisikia vizuri, stage Mungu amenifikisha. Tena nasema wewe ni Ebeneza, mpaka leo umenifanya niwe hai. Wangapi wadogo kuzidi mimi hawapo. Wewe ni Ebeneza, unastahili heshima. Mvi zikitokea nazishangilia, ni stage Mungu anataka niwe. Wewe unaikubali na hizo jeki, si unakataa na hizo piko, na hayo unaopaka unajibumba kama nyumba. Geuka leo, yuko aliye hai milele, waweza kukuokoa ukawa salama. Salama ya mwanadamu ni kukaa ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiingia kwake ni salama salimini. Unaangalia roho yake natembeje, ni mambo yanayoendea ni ya Mungu. Hangaiki nayo, unahangaika nayo wewe, utajirudisha wewe binti wewe, yaani huko umepita. Jidanganye. Yaani unaacha kununua mboga wala watoto unanunua ujichubue. Jidanganye. Yaani sijui nikoje na machunuzi, nimeumbuka, niko vibaya kweli. Sura ilipaya ni yako. Umejiumba. Unaelewa kama hiyo sura. Geuka leo, tobu, acha uovu ulio nao. Mtu anayemtumainia Mungu anajikubali. Hata nisipojiangalia kwenye kioo sioni umuhimu. Maana yupo aliyenifanya na muona nafaa hivi nilivyo. Wewe unahangaika mno, yuko kwenye kioo. Sijui alichukua maunga ya nini. Yaani atakaa humo masaa, wewe poteza huo muda. Si mtumaini Bwana. Anayemtumainia Bwana anaangalia roho yake. Mwenendo wangu ukoje? Bwana amesema niangalie jinsi ninavyoenenda. Hivi kweli natembea na hekima? Anaangalia maisha ya ndani, maisha ya rohoni, usafi wa rohoni. Sio unaofanya huo. Najitengeneza tengeneze, akivaa kasuruali anajiangalia, kipi zimekaje, nitaangaliwa huko nje. Acha umalaya. Unazitengeneza ukaangaliwa na nani nje? Yaani mimi saa hizi nawaambia live, sasa sawa, saa hizi umejionyesha kama vibama. Wote humo njiani utaweza kuwabeba? Utawabeba wote? Kila mmoja sikisi dada, auntie, auntie. Naomba namba ya dada. Na anafuata kama nadhani nyama ya mbuzi vijana watu, yaani ni shida. Tabu. Ana matumaini mna umalaya. Wengine mpaka wake za watu. Akivaa takangua akifanya hivi yuko uchi kila na kataiti. Acha huo umalaya. Acha. Geuka leo, uokolewe leo, upone leo, urejee kwa Baba aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, tunavaa nguo zenye heshima zinazompa Mungu utukufu. Tunaishi kwa Bwana, tunakaa kwa Bwana, tunatekeleza maagizo ya Baba aliye hai. Yaani kivaa nguo unavaa Mungu unayompa utukufu. Sio kama wewe unavaa nguo zinazompa utukufu dunia ili utamanishe watu. Wewe si malaya. Hizo ni nguo za kikahaba. Soma Misali. Misali imesema kuna nguo za kikahaba na macho ya makahaba ndiyo yanapekua hivi. Ataka asemeshwe na nani? Anayegeuza geuza, wana ujuzi wao. Toka kwenye ukahaba. Akiingia Yesu nadhani yaani hayo yote utaacha. Huyu mwanaume akiingia, topu manyota, huyu ni mfalme. Ni Mungu muumbaji. Moyo ukimtumainia, hata yale magaga yaliyoweka shetani hayo yote yataondolewa. Mtu akili inakaa sawa, analanda fahamu na mioyo. Inyoke kwenda kumtii mwenye moyo. Utashangaa unaelekezwa kufanya, kaombe, kafunge, samehe. Kifika kuomba tena naambia wewe, acha haya machuki. Acha haya mawazo mabaya. Kwenye maombi tu naambiwa acha haya, acha masagala sagala, acha haya na hili na hili, tengeneza. Wewe ndio unalanda hilo li udongo. Ndio kuligaramikia masima atubu ya nini, sima nini nini, ili uyakae kwenye matumaini ya uovu. Ndio kazi yako ulio nayo. Utakuwa salama hivyo mwanadamu.
Siku ukiondoka udongo huoni nayo hilo. Acha likudanganye. Kaa kwenye hayo utaona siku moja. Leteni mwili wa marehemu, roho yake imeondoka. Inapelekwa mahali sahihi kulingana ilivyoishi. Ulitumainia nini? Bwana alikuja na ulimsikia. Mtumainia yeye akutoe kwenye laana, ulikataa. Mshahara wako unaona pa kupelekwa. Lile uliokuwa unahangaika nalo inapelekwa udongoni kaoze. Na bado wanadamu kule kwenye udongo tena amepelekwa mahali udongo hakuwepo, anaambiwa na mganga nenda kaombe kwenye kaburi. Tena anaenda anatumainia tena. Alikuwepo pale. Siku Yesu uko unaogopa kulala naye. Ile maiti ulala na marehemu. Hamna. Anaogopa hata maiti. Wameenda kuzika tena wiki moja, mwezi wa kwanza wa pili, yuko pale. Na linza lolo ni lolage. Yupo pale. Toka kwenye hayo matumaini ya uovu leo. Yukalie kumba aliye hai milele. Amesema, je, ni sahihi wanadamu walio hai waende wakaambie waliokufa ili wapate wokovu kwao? Sio waende kwa Mungu aliye hai ili wape haja zao. Wewe unaenda kwa waliokufa tena, wakati Mungu yuko hai. Siku ya tatu alitoka kaburini mwanaume huyu ili aishi ndani ya mioyo ya wanadamu. Wanadamu waokolewe, watoke kwenye vifungo vya dhambi, watoke kwenye uchawi na uganga, watoke kwenye mizimu na majini. Yu hai milele. Mauti na kuzimu ilisema huyu sio wa kukamatwa na kuzimu huyu. Alitoka kuzimu. Ni moja tu aliyefufuka siku ya tatu. Ndio tunanena habari zake. Kimtumaini huyu ni ufufuo na uzima, unakuwa salama. Hatutumaini vitu wala maneno ya watu, tunamtumainia aliyeshinda kifo na mauti. Yu hai milele, hashikwi na mauti tena. Kuzimu ilitaharuki kwa hatari aliyekuja huyu, na alikuwa hatari kweli. Hata sasa hivi pepo zina hata kwenye hili anga hatari kweli. Na wakati mwingine anaweza kusema mama huyu ni hatari, haelewi kwamba ni simba kabila wa Yuda. Akiingia moyoni ni hatari. Geuka leo mwanadamu, tumainie yeye aliye hai, tumainie asiyekufa. Tunatembea na matumaini ya waganga wanaokufa. Wengi wamezikwa na wenyewe wanaugua, wanalazwa na hospitalini. Sasa akilazwa na mtumaini utaendeje sasa? Yeye ameumwa. Ni mambo ya ajabu. Si Wahemba wanamwachia nani? Sisi tuliye naye hafi. Yaani yupo wa kwanza na wa mwisho ni wa milele. Ukimtumainia unaishi naye milele, ukiondoka unaondoka naye milele. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Geuka leo, rejea leo, fanya maamuzi moyoni leo, toka kwenye matumaini ya uovu ulio nao. Hata wazinzi wana matumaini, hawaendi hivi hivi tena, na mbinu na moyoni uzinzi unaongea, utaongea na uzinzi utakuokoa huo. Yeye yenyewe inaongea ni mauti ndani mwako, na unaongea kwa sababu hayumo Yesu moyoni. Tuliomtumainia Bwana anaongea Yesu moyoni. Najua huu ni muda wa maombi. Najua saa hizi niende nikamtie moyo fulani. Ukikutana na mtu namwambia habari za Yesu, maana Kristo yuko hai mle na umekaa kwake. Wewe unaongea nini? Hata saa hizo kwenye umbea, saa hizi una chati message za mamalaya, haijalishi ameolewa ameoa, anatuma tu riririririri riririririri, nimekumaindi, nimekukumbuka mpenzi, riririririri. Ndio hayo mambo yako. Wakikaa mume na mke, kila mmoja anasema nijionyeshe kwamba na mimi napendwa, yaani kushindana. Si ameniona sifai, subiri sasa. Anaanza kujikwapua na yeye na kutafuta masuruali ya kubana makalio. Acha umalaya, acha umalaya, acha mashindano ya uovu. Tobu leo, rejea kwa aliyekuumba. Yaani saa hizi hata ndoa ni kituo cha polisi, serikali na bangi, ndio ndoa zilivyo. Nini? Dhambi. Mioyo ya wanadamu amekataa kumtumainia Mungu mwanzishi wa ndoa. Ni kuvunja vunja tu miji. Kakijana kadogo wanawake kamebadilisha. Tena nabadilisha hivyo wanawake kamaogea na dawa. Na yeye anayebadilisha wanaume tena aita anaolewa na dawa. Sasa wanataabika nini? Ni shida. Pindi nakuja Mwanza mimi nishangaa. Hawa mauchawi wanauza hadharani mnadani, wameanika kama tena viazi. Hii ya nini ya mapenzi? Na hii yani inaleta mvuto. Jamani, ni mambo ya ajabu. Hata mke wa mtu anaenda kutafuta za mapenzi na mvuto.
Na mwanaume naye anataka kuongeza nguvu. Hivi nyie ananua na hela. Mambo ya ajabu. Na uuzaji wenyewe wamejaa pepo. Hii binti yoyote unayempenda hata kukataa hii, yani yeyote au hipi au aje, hii kila kitu hii. Yoyote unayemtaka wewe hata kataa. Watu wanaolewa kwa dawa wanabebwa kama magunia ya udaga kwa dawa. Anashangaa yeye ameshabebwa, amepurwa. Mimi nilikuwa simpendi. Umebebwa na dawa, si una Mungu. Na mnena leo akiingia ndani ya moyo wako, binti huwezi kupurwa. Hatubebi kwa dawa. Mganga waganga leo akikaa ndani ya moyo wako, kwake ni salama salimini Bwana. Ukitia nanga kwa Yesu, dawa hazifanyi kazi, ni feki. Maana tuliye naye ni mkuu, ni mfalme, ni Mungu muumbaji. Hajawahi kushindwa jambo. Kama umemtumainia hakuna cha dawa. Hata wake za watu wanachukuliwa kwa madawa. Mtu ana mume anaanza kuchukia mume wake. Mapepo yameshainuka. Nini si ana Mungu? Anaanza kufyonza tu. Ameshachukuliwa rohoni, anapenda mume wa mtu. Hata likijana mama mzima ikitoa na mtoto wake ameanza kujimaindi. Tabu. Na saizi anatongoza hata mama. Kijana, hebu njoo. Hivi naishi wapi? Malaya wewe. Okoka leo, tubu leo, toka kwenye uovu ulio nao. Yaani yenyewe ndio anamtongoza, itapewa kitu hii. Mimi zamani nilijua labda watu wanapokuwa mamalaya, labda wanataka wakajiuze tu. Wapo wanaojiuza, wapo wenyewe ndio wanatafuta. Hao wanakopoga bure. Ni shida. Sasa yeye hatapewa nini tena, yeye ndio ameanza kutongoza kijana. Yani saa hizi yani ukisikia Sodoma na Gomora ndio hii. Hata ukihubiri kweli hawataki. Kwani shida gani? Yeye mwenyewe anataka ajipeleke kwa mume wa mtu. Anaanza kujitikisa tikisa. Ila siku hizi nawe uzeekaji. Mume wako huyo unamsifia nini malaya wewe? Sasa mume wa watu hajawahi kuambiwa na mume wake hivyo na mke wake, na hana Mungu. Anaanza naye kusogea, wewe na wewe anje, wewe na wewe. Acha umalaya. Pozi na hali bojo wote nyewe mamalaya, hamna Mungu. Aliye na Mungu anasema wewe usinisifie mimi malaya wewe. Toka. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wako. Mimi na mke wangu mzuri nyumbani. Taki mahawala. Aliye na Yesu Bwana yuko vizuri. Tinteji. Malaya hamna. Pokea Yesu, utakufa na ukimwi wewe. Makaswende na kasono. Hizi tabia ulizo nazo. Acha haya mambo. Wewe huna Yesu unaweza kumjibu hivi. Nikilembua macho tu yeye mwenyewe ameshamaliza nguvu. Anje, unaenda wapi? Kunywa chai? Unataka kunywa chai gani? Wewe unamnyesha chai hiyo ndani yako. Unamzee hata kunywa chai, anakuhusu nini? Ni shida. Nenye anaanza kujichekesha tu. Sio kazini, sio wafanyakazi, sio ambao wana kazi. Pepo. Hata wewe na mshahara ni malaya tu. Geuka leo. Tobu leo. Jawabu ni Yesu kuingia ndani ya moyo wako. Yeye ndio utoshelevu Bwana. Akiingia huyu mwanaume unajikubali ulivyo. Maisha Mungu aliyokupa unayakubali. Unajua kwa Yesu maisha tuliopewa na Mungu tunayakubali. Hata kama kwangu sina kigoda, nikiwa na Yesu nasikia furaha na amani. Maana amani haiko kwenye vitu, iko kwa Bwana ambaye ndiye amani yetu. Na sitaabiki na vitu. Nikienda kwake akitaka kunipa atanipa, hata siponipa sinaenda mbinguni. Hatutaabiki nayo. Unahangaika wewe, unaishi kwenye dhambi, unatabika nayo hayo, mwisho ni jehanamu. Akiingia Yesu moyoni unaweza kutabikia hayo. Haya mambo hapa, yani hayakusumbui. Akitaka kukupa anakupa, njia zina yeye. Kwake ndio kuna utoshelevu. Wewe utasikia eti pokea gari. Hamna hicho. Pokea Yesu, aondoe laana, aondoe dhambi. Ukishaenda kwa Mungu akitaka anakupa. Na hata akikupa hatuhubiri hayo. Geuka mwanadamu leo. Toka kwenye uovu ulio nao. Mama na binti wote wana mahawala. Kijana na baba wote wana mahawala. Ni shida. Mpaka wababu wapo na yana hawala. Alikuwa babu mmoja ilikuwa hatari. Amekuja na mind eti na yeye amekuja, yeye ni mbuzi, amekuja na yeye eti nimeletea bibi yenu. Yaani wajukuu. Na yeye amekuja na malaya tena kwa wajukuu. Mambo ya ajabu. Ni vitu vya ajabu ndugu zangu. Hizi pepo zikikaa ndani, yaani ana wajukuu tena wakubwa na wenyewe wakubwa.
Na yeye amekuja tena amemind na yeye mama huko amekuja naye wajukuu, huyu bibi yenu. Ni shida. Hata aibu hamna. Geuka mwanadamu, tubu, acha mabaya ulionayo, rejea leo kwa Baba wa roho. Yeye ndiye salama ya wanadamu, yeye ndiye amani yetu. Amesema naye mtumainia Bwana moyoni atapata mema. Mema ya nafsi ya mwanadamu sio vitu. Mema ya nafsi ya mwanadamu sio magari. Mema ya nafsi ya mwanadamu ni nafsi kuambatana na mwenye nafsi, kutembea na sheria ya Bwana. Huko kuna mema, kuna raha nafsini. Watu wengi wana misiba kwenye nafsi na kwenye mioyo, maana hawajamtumainia Mungu. Ni misiba, majonzi kila leo, mle moyoni hamna Mungu, hamna mema. Ndio maana anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Bwana. Watu wanaishi kwa laana, na kwa sababu wana laana ambayo ni dhambi, imeweka misiba ndani ya mioyo yao. Zile roho zimekufa, hazipo kwa Mungu, na hiyo roho inajua kabisa mimi nikiondoka hapa ni motoni. Na ndio maana ambayo mchawi, kwani nimenishika wapi? Kumbe naelewa ni ubaya mchawi. Leta matunguli sasa, si unaoga wewe ni mzizi, mimi sizi. Wapi umenishika? Huku malaya, makahaba mikono juu, makahaba yanakuwa kama hayapo huku hapo. Maanake anafanya yale mambo, lakini roho haitaki. Nini? Ameingia kwenye uovu anautumainia. Tumaini inamsukuma tu kwenda kuzini. Tumaini inamsukuma tu kwenda kufanyeje? Kuloga. Kaji anavyotekeleza mambo ya uchawi, ndio tumaini la uchawi linakaa. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Tunavyomtumainia Mungu, tunavyotekeleza maagizo ya Mungu, ndio linaingia tumaini la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwamba nimeanza safari ya kwenda mbinguni, maana natekeleza maagizo ya Mungu. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Mbona unatekeleza mambo ya shetani? Mbona huna jema moyoni? Mbona unamwotea ndugu yako? Mbona umemtungia hila? Mbona unamwazia mabaya? Mbona umebeba mengine? Geuka, tubu leo. Geuka, rejea leo. Acha njia mbaya leo. Acha uovu leo. Wanakaa wawili watatu, mambo wanayojadili ni uovu tu. Hata wa mabinti wa vijana ni takataka wanayojadili. Sikiliza wanaoongea hata wakiwa wanafunzi. Unaweza sema pu, ni hatari. Nimepata nini? The boyfriend nini nini? I see. Nimesema itaninunulia mchina. Mchina unaenda nayo wapi? Roho yake inatakiwa ache dhambi, siache mabaya. Anatembea na yale matumaini ameahidiwa. Anategemea mwanadamu ampe vitu vya mwili. Yeye ni roho. Wewe ni roho mwanadamu, sio mwili. Toka kwenye matumaini ya uovu. Baada ya kuwa na shauku kutaka Mungu aondoe dhambi, yeye ana shauku kutaka hayo machina. Sio kupangusa hizi ni shida. Kila wakati kwenye WhatsApp wanachati wanafanyeje? Yaani humo ndio shida. Mapicha ya mkono, watu wako uchi, ni mambo ya ajabu. Ndio unaendea. Akikaa na sauti kama anasafiri, safari atashangaa amefika tu. Nyayo anayo chati. Geuka, tubu, acha uovu. Roho yako imrejee Baba wa roho leo. Nafsi rudi kwa Baba. Geuka leo. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu, moyoni mwake anatenda mema, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, unayezaa matunda wakati wote. Anatembea na baraka za Bwana, anatembea na heri za Bwana, anatembea na mema ya milele, anatembea na uzima wa milele, aliyemtumainia Bwana moyoni. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe leo. Rejea moyo wako umtumainie Bwana umbaye mioyo. Na ili tumaini liingie, lazima utekeleze maagizo ya yule unaenda kumtumainia, na uondoke kwa yule uliokuwa unamtumainia. Ulikuwa unatenda ya shetani, ukakaa kwenye matumaini yake. Leo ni siku ya kutoka kwake. Ulikuwa unatembea na maelekezo ya waganga, ukubali kuyaacha. Tembea na maelekezo ya Mungu aliyekuumba, ili ingie tumaini la Mungu ndani ya moyo wako. Uanze kuona mbingu za Baba zikitembea na wewe kukuelekeza na kukuonya. Hiyo ndio salama yetu wanadamu. Huo ndio uzima wetu. Hayo ndio mema ya nafsi zetu. Sogea, fumba macho yako, na hata kama uko mbali, hasa zaidi uliyesikia neno hili na kulipokea moyoni, taka niombe na wewe leo.
Yamkini ndiyo mlango leo wa kwenda kumtumainia mwenye moyo. Moyo wako urejee kwake, moyo wako mgeukie yeye leo, kutekeleza na kutenda yaliyo ya Kristo. Fumba macho, hata kama uko mbali kumheshimu Mungu, taka niombe na wewe. Fuatisha haya maneno, baada ya haya maneno nikaombe na wewe. Sema asante Yesu, sema nami jioni ya leo kwa jina la Yesu. Taka nirejee kwako, moyo wangu utumainie wewe. Kuanzia leo ninakataa kuwatumainia wanadamu kwa jina la Yesu. Ninakataa kutumainia waganga kwa jina la Yesu. Bwana, nirejeze moyo wangu utegemee wewe, nitende mema kwa jina la Yesu. Nisaidie Jehova leo, amen. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, melituma neno jioni ya leo ya wokovu na uhai kwa wanadamu. Mesema mtu anapokiri na kuamini moyoni na mhesabia haki anapata wokovu. Angalia mama yule, kijana, binti, baba yule aliyekiri jioni ya leo, moyo wake kurejea kwako, akutumaini wewe Mungu umbaye mioyo, Bwana wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo, sana ukiri wake Mfalme, nithibitishe neno leo, akutumaini Alfa na Omega, maana umesema amebarikiwa mtu yule nayemtegemea Mungu. Baba wa neema na rehema, mkono wako wenye uwezo na nguvu funuliwe ndani yake. Nafunga roho ya uganga na uchawi na boma madhabahu za kuzimu, kila nguvu iliyokuwa inamshambulia inatuma radi mawe ya moto kwa jina la Bwana aliye hai. Moyo kuelekee wewe Bwana, nasi rejee kwako leo, roho irejee kwako. Niko ambaye niko nailiangalia neno pate kulitimiza kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mesema mtumainiao Bwana takuwa kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele, nasi ikae milele kwako. Iyo kukiri jioni ya leo, iyo kubali neno jioni ya leo, iliyorejea leo, iliyogeuka leo chini ya neema na rehema, thabiti ikaonekana kwa moja moja. Baba, nakushukuru, kutukuza na kuinua. Sante maana umetenda. Umesema tukiomba sana neno natenda utukuze ndani ya mwana. Sifa heshima ni zako, maana umetenda, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu kiomba na kushukuru, amen.